Habari Leo pia limeandika TPA inasema inajivunia ufanisi bandari ya Dar es Salaam.
Nam Twaib. Nam. Sawa.
Sasa alikuwa anazungumza rafiki yetu afisa uhusiano wa mwandamizi wa TPA Leonard Magomba.
Fafanua kidogo. Nyagomba.
Anasema TPA mamlaka bandari inasema bandari ya Dar es Salaam imevuka lengo la kuhudumia shehena tani milioni 27 kabla ya muda uliotarajia kufikia mwaka 2028.
Unaona kazi?
Sasa na wamejipanga kusema kweli, ukimsikiliza rafiki yangu Leonard Magomba, wamejipanga kutekeleza miradi ya maendeleo katika bandari zake ili kufungua zaidi milango ya wawekezaji. Na hapa katikati wazee wa minyama sisi tumezungumza na Bwana Simba tufanye ziara. Tumezungumza na Bwana Simba hapa ili tufanye ziara katika bandari zetu.
Ndio.
Kweli.
Kila kitu kiko
Tufanye Mbamba Bay, twende kwa sababu kwanza tutaanzia hapa hapa kwenye
Ndio.
sawa.
sehemu ya mafuta. Kwa bahati nzuri wiki iliyopita tulikuwa na ndugu yetu nani hapa Urio.
Oh. Ndio.
Atuelezea hapa mpango unaokwenda kufanyika pale wa mafuta.
Ni kweli.
Kwa hiyo tutatembelea, nafikiri Jumatano tutakuwa pale.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Sawa.
Jumatano hiyo mjihakikishie na kupeni mwongozo,
Tupe mwongozo mzee.
Ndio.
tutaenda pale kuangalia pale sehemu ya mafuta pale.
Sawa.
Ndio, ndio.
Kigamboni pale.
Pale kuna eneo
Wametenga eneo kubwa sana.
Kuna kitu
kubwa linaenda kufanyika. Tukimaliza pale tutaenda kuangalia bandari ya Tanga.
Ndio.
Ndio.
Tanga bwana.
Tanga kuna kazi kubwa imefanyika na habari njema sasa hivi Tanga inawezekana ikawa ndio mshindani wa kweli
Ndio.
wa Mombasa.
wa Mombasa.
No.
Yaani Mombasa aiache Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam, yeye apambane na Tanga.
Atuache kidogo Aendelee na shughuli nyingine. Na Tanga hapo.
Sasa mbona hujaniambia kuhusu Mbamba Bay?
Ah.
Atulia ndo mzee mwenzangu.
Hujaniambia kuhusu North Mwanza?
Wa
Tunakwenda. Na sijakwambia pia kuhusiana na ujenzi unaenda kufanyika kule Mtwara wa ile bandari ya bandari ya inayobeba makaa yale.
makaa nini?
Makaa ya mawe.
Makaa yatakiwa kufika huku mjini.
Hatakiwi ile.
Ishia kule kule. Lakini hujanitonya kuhusiana na kule Tanganyika kule.
We bwana we, kule tutakwenda pia.
Ah,
Nigusia.
Kule tutakwenda.
ah.
Na hapa Mwanza kuna bandari nyingine inasumbua sumbua hapa.
Vipi? Ndio nakwambia wazee wa minyama tunaanza kwenda kote huko.
Tunakwenda kote huko.
Kwa hiyo bana kwa hiyo leo tutakuwa na kikao kidogo
Kwa hiyo watuachie bandari, sisi tunakwenda wenyewe. Ndio.
Ndio.
na Bwana Simba na kuona kwamba tunalifanyeje ili zoezi ili kutembelea bandari zetu. Kwa hiyo kwanza tuwapongeze ufanisi mkubwa ambao bandari ya Dar es Salaam na kaka yetu Galusi Abeidi
Kaimu.
kaimu mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam.
Ndio.
Nikwambie ndugu yangu, hongereni sana kwa ufanisi huu, na mmesema mnataka kufikia 2020, yani mmefikia kabla ya muda uliotarajia. Yani mmehudumia shehena tani milioni 27.
Sio masiara ujue.
Sio masiara.
Kwanza kwa hiyo hapo bwana Chumvi, mimi hii nafikiri niongee na Musa hii.
Ongea naye.
Mimi na Musa nafikiri kipindi hiki tutashuhudia kama kweli wamefanya vizuri, kwa sababu huwa tunapata tabu sana kununua mahitaji kipindi hiki kuelekea mwakani.
Ni kweli.
Ndio, sahihi.
Ni
Sahihi.
Kwa sababu unasikia mizigo imekwama.
kweli. Kabisa.
Kwa hiyo vitu vinakuwa bei kubwa. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na utulivu.
Utulivu.
Kipindi cha Disemba kama kweli anayozungumza ni wa kweli, kutakuwa mizigo imejaa kila mahala
Kila mahali.
Kabisa.
kiasi kwamba mimi sina haja ya kwenda Kariakoo.
Bwana.
Yaani kwa maana mizigo imezagaa kila kona.
Kila kona
Kwa bei mteremko
ya kutupa.
Sasa kama Gerard umemaliza kila kitu, KPI yetu sisi ni upatikanaji wa mizigo.
Ndio.
Bas.
Maki Disemba demand ni kubwa, yani kila kitu.
Ewa.
Ni kubwa.
Ni kubwa.
Na pia tusi ile na tutegemee tena safari hii tena kuiona ile foleni ile nini.
Mimeli
Ile sasa hivi mtu anakwenda pale anapakua chap kwa haraka, chap kwa haraka.
Shughuli zingine zinaendelea.
Mambo.
Alisema uli hapa sio hivi siku tatu, akasema sijui ndio siku tatu, imekaa sana siku tatu.
Unaona? Chap kwa haraka watu
Ndio.
Tutayajua.
tutajua, lakini ndio tuna ziara hiyo.
Tutayajua. Na tutaongea kwa wingi.
Tuongee.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.